This is what has been trending in Kenya right now. Kenyan Prince again amepatwa kwa scandal yenye alikuwa anakorofishana na police. Here, let's watch the clip here.
Nimeshuka. Nimemgonga wapi? Nimemgonga wapi? Wacha bana, mimi si rika yako wewe.
Amemuuliza akamwambia mi si rika yako. We, ukiona pesa hii Kenya, kiburi, kiburi ko juu. Yo. Usiwe jaribu hiyo kitu kwa nduthi manze, wanaweza kukanyaga. We. And talking about Brown Mauzo, ex wake Vera Sidika, wengi tunajua kama socialite, eh? Wengi tunamjua Vera Sidika kama socialite. Amesema is going to vote for an MP Kileleshwa. Wengi tuna, kama unakumbuka ile story ya Bahati. Hii huyu bwana wa tajiri. Naomba tuwatch hii clip kidogo.
I am also in Azimio.
Baha aliwahi chochwa kuwa atapewa tiko ya ODM. Manze, kijana alilia. Talking about politics, it's a very different story. Influencers mnadhani followers ndo votes. Yo, kwa ground kwanga different sana. And musician Elani amesema she's going to make a comeback kwa music industry. Tunaona wengi, tuliona Nyashinski alipoteanga 10 good years akakam kama beast. Na sasa bado ana run industry kama mnyama. She has said that anaenda ku come back na meka vitu zake ziko set, ziko bado mangoma ziko studio. Yeah, she's coming back. Wengi tunamjua, kama unakumbuka back wale watoto wa 2000 mwezi ni tanapa. Back to 7 to 2010 hapo tunamkumbuka Elani, ndio huyo hapa. About local artists, tuko hapa, kuna huyu kijana amekuwa trending of late, tunamsupport sana, ni Mujaka. Ngoma yake ndio hii, let's watch it.
Tafadhali, tafadhali baby, pokea mimba yangu.
Toka hapa. Toka, nitakupiga eh.
Yeah, Embarambamba, Embarambamba uko wapi? Chukua ndugu yako hapa, chapa kolabo moja safi. Shika talanta, talanta mashinani. And commentator 254 refused to say kwa nini waliachana na Maureen Ngige. Yeah, this couple has been lasting for long but waliachana kwenye uwanja wa Tambarare, eh? Acha tumsikize pia.
Whatever happened, whatever transpired, hiyo sidhani like naweza nikaisema nikiwa peke yangu, it will be
Alafu wadau, manze, kauna niwekea hivi kachai ama kapesa ka cabbage, nitakuwasundia namba hapa juu. Alafu siku zote mi husemanga, kauna za fanya kitu yoyote kubambe na mtu asiwahi kuambia kitu, none of my business, au sio eh? Keep subscribing, tushare hapo manze hadi tufike dao moja, si ndio? Pamoja wadau. Peace.